Naitwa Bishop Daktari Festo Benjamin. Mimi ni askofu wa makanisa ya Divine Intervention Ministries, huduma ambayo inapatikana hapa Nyakato National, na mimi ndio founder wa huduma hii kwa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana ndugu watangazaji katika kanisa letu la DIM. Kwa kujibu maswali ambayo umeniuliza ni maswali muhimu sana kwa sasa katika jamii kulingana na maisha ya kila siku, lakini na namna ambavyo taifa letu limepitia katika nyakati mbalimbali. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 inatuelezea juu ya kusamehe. Hasa tukianzia mstari wa 9, kuna sala ambayo Yesu aliifundisha. Akasema, mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe walio tukosea. Kwa hiyo neno kusamehe halikuanza na mtazamo wa kibinadamu. Neno kusamehe limeanza na mpango wa Mungu. Unakumbuka wakati ambapo Adamu na Eva walipomkosea Mungu kwenye bustani ya Eden, mwanzilishi wa msamaha alikuwa ni Mungu. Yeye akatangaza akasema kwamba uzao wa mwanamke utamponda shetani kichwa, akitabiri ujio wa Yesu Kristo ambaye amekuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao baada ya kuwafia msalabani. Kwa mwanzilishi wa msamaha ni Mungu. Yeye ndiye chanzo cha msamaha. Tusingejua kusamehe kama Mungu asingetufundisha kusamehe. Kwa hiyo kusamehe kunatokana na Mungu. Na kusamehe kibiblia ni kanuni ya ufalme. Tukumbuke kwamba ufalme wa Biblia imesema na ufalme wa Mungu utahubiriwa. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la msamaha, tunazungumzia juu ya kanuni ya kifalme, ambayo kanuni ya kifalme kibiblia ni kwamba huwezi kupokea usichoweza kukitoa. Kwamba ili uweze kupokea lazima wewe ujifunze kutoa. Yesu anasema hivi, msipowasamehe watu dhambi zao au makosa yao, Baba yenu wa mbinguni naye hatafanya nini? Hatawasamehe. Kwa hiyo mtu anayesamehewa ni yule anayejifunza kusamehe pia. Sasa katika maisha huwezi kupokea kile usichokuwa wewe unaweza kuwapatia wengine. Hiyo ndio kanuni ya ufalme. Kwa sababu tukisema kusamehe, tunazungumzia si tu kusahau tatizo, lakini ni kuondoa yale maumivu au kumuondolea mtu hatia. Mtu huyu ana haki ya kuadhibiwa kwa sababu ya makosa yake, lakini unamuondolea adhabu kwa sababu umemsamehe. Kwa mtu anapokusamehe anamaanisha kwamba ameondoa ile adhabu kutokana na kosa ulilokwisha kumfanyia. Lakini unapokuwa umemsamehe na bado unamwadhibu, kwa lugha nyepesi, bado hujafanya nini? Haujasamehe. Kusamehe kibiblia ni kuachilia, ni kuondoa yale maumivu, kuondoa ule uchungu. Unaweza usisahau tafadhali, lakini ule uchungu wa kumwadhibu mtu kwa sababu aliwahi kufanyia jambo baya haunao tena. Kwa sababu kama kuna mtu aliwahi kukupiga, unaweza usisahau kama amewahi kukupiga, lakini hauna tena nguvu ya kumhukumu, hauna tena nguvu ya kumuumiza kwa sababu ulishaondoa ile kosa au umeshasamehe kile alichokuwa amekufanyia. Kwa hiyo mtangazaji, kusamehe kulianza na Mungu, na kusamehe ni kanuni ya ufalme wa Mungu. Sisi kama jamii lazima tukubali kwamba tunakoseana na tukubali kwamba sisi ni wanadamu ambao hatuko perfect kwa 100%. Kwa hiyo makosa yanaweza kufanyika. Ndio maana Biblia ikatumia neno msipowasamehe watu makosa yao. Ni kama Biblia ilijua kwamba wanadamu tunakoseana. Msipowasamehe watu makosa yao, ambapo kibiblia neno makosa linatokana na neno la Kiyunani lenye maana ya parapatoma. Parapatoma ina maana ya hatia, kukosea au kuumizwa. Kwa hiyo anaposema msipowasamehe watu makosa yao, anamaanisha kwamba uondoe hatia, uondoe kuumizwa, na hiyo ni tabia ya kimungu kwa sababu Mungu anataka tusameheane. Tusiposameheana kama wanadamu, tutahukumiana sana kiasi ambacho hatutaweza kuishi kwa amani duniani. Kuna mambo matatu na mawili au matatu tunaweza kuzungumzia.
Jambo la kwanza, huwezi kuleta mabadiliko bila kukubali kosa. Hilo ni la kwanza. Nafikiri tuna hali ya tunatakiwa kama nchi tukubali makosa tuliyoyafanya ambayo yametusababisha tufike hapa. Kwa sababu moja ya shida ambayo tulionayo sisi wanadamu ni kutokukubali makosa. Biblia inasema hivi, azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kumbe wakati mwingine tunapojaribu kuweka wigo kwa kulinda nafasi, kulinda cheo au kulinda ukubwa tulionao, tunasahau kushughulika na majukumu ambayo yanatakiwa yashughulikiwe. Inaleta shida ya maumivu, lakini pia sisi tusipokubali kwamba kuna shida, hiyo shida haiwezi kushughulikiwa. Kwa jambo la kwanza, ili tuweze kutatua migogoro iliyopo katika nchi yetu, tukubali tatizo kwamba tayari kuna shida. Na jambo la pili sasa, tukubali kuwajibika kwamba tayari kuna tatizo limetokea na tunahitaji kuwajibika. Sasa uwajibikaji unaanza kwa mtu binafsi, kisha unafika kwa viongozi na kwa kila mtu anayehusika na jambo hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana, ushauri wangu kwa Watanzania kwamba tukubali makosa. Lazima kuna makosa huko nyuma tumeyafanya ambayo tunatakiwa tuyatatue.